Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, tunamshukuru Mungu kwa neema yake ya kipekee ambayo ametujalia siku ya leo ya Jumanne kukutana katika sala hii ya asubuhi tukitafakari ukuu wa Mungu na baraka zake nyingi ambazo anaachilia katikati ya maisha yetu, hasa kwa kusaidiana na kushirikishana katika sala na maombi haya. Mimi mnenaji wako siku ya leo ni mimi Katekista Shedraki Muya kutoka Kanisa Kuu Mtakatifu Albano Upanga, ambaye ninakuongoza katika maombi kabla hujaenda kazini, kabla hujaenda kwenye shughuli yoyote, basi tunaanza na Bwana kwa sababu sala na dua vyahitajiwa zaidi. Lakini kabla hatujaingia katika maombi yetu, naomba tutafakari neno ambalo litatuongoza katika maombi na mengine mengi, ambalo neno hilo linatoka katika ule waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Korintho sura ya 16 ile aya 9. Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Korintho sura ya 16 aya 9. Neno la Mungu linasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Tunajua ya kwamba mlango ni eneo ambalo watu wanaingia na kutoka. Ni eneo ambalo watu wanaingia na kutoka. Lakini mlango anaozungumzia Paulo mtume mahali hapa hazungumzi mlango wa nyumba ambao ni wa kuingia na kutoka, hapana, bali anazungumza baraka na neema ambazo Mungu ameziachilia katikati ya maisha yake, katikati ya huduma yake, kadri ya mwenendo wake unavyozidi kwenda, na anaeleza namna ambavyo Mungu amemkirimia baraka, amemkirimia neema, amemkirimia nguvu zake na ukuu wake, na anaona hakika ya kwamba hata huduma anayoifanya pia ni mlango mkubwa sana ambao unamsaidia kufika mahali fulani. Kwa hiyo anasema na kuambia watu hawa wa Korintho kwamba kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa sana, mkubwa na sio mkubwa, anasema wa kufaa sana, mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Kwa hiyo katikati ya hayo Paulo ambayo Mungu alimpatia, katikati ya hizo baraka ambazo Mungu alimkirimia, katikati ya hizo neema ambazo Mungu alimpatia, bado Paulo anaona hakika ya kwamba kuna watu wengi wanampinga, kuna watu wengi wanamletea vita, kuna watu wengi wanamrudisha nyuma. Ni kwa sababu ya ule mlango mkubwa ufaao sana. Kwa hiyo baraka za Paulo zilikuwa zinakuja, neema za Paulo zilikuwa zinakuja kwa sababu mlango upo wazi. Mungu ameachilia mlango wa Paulo unakuwa wazi. Kwa kila anachokifanya kinapita kwa urahisi kwa sababu Bwana amefungua mlango wa Paulo wazi. Na ndio maana hata unaposoma kwenye Isaya 60 aya 11 anasema malango yako nayo yatakuwa wazi. Kwa hiyo unapoacha mlango wazi katika hali ya kiroho mbele za Mungu, Mungu anapata nafasi, na anapofungua malango yako, maana yake baraka zitakujia kwa urahisi, kila jambo litafanyika kwa urahisi, baraka zitapita. Kwa hiyo katikati ya baraka ambazo Paulo anazipata, neema anazipata, kuna watu waliinuka kwa ajili ya kumpinga. Inawezekana wengine walitafuta kupoteza uhai wake, inawezekana wengine walimsema kwa maneno makali, inawezekana wengine walisema kile wanachojua wao, lakini walichokuwa wanakipiga vita ni ule mlango mkubwa ufaao sana ambao Paulo amefunguliwa. Na kwa nini wanampiga vita? Kwa sababu walivyokuwa wanamuona Paulo wakati hana Mungu ni tofauti wanavyomuona sasa Paulo wakati akiwa na Mungu. Kwa hiyo wanamuona Paulo anaendelea kwa viwango vya juu, wanamuona Paulo anazidi kupanda juu, wanamuona Paulo anazidi kuwa mtu wa tofauti kabisa, wanamuona Paulo mbona anazidi kuneemeka licha ya kwamba ameacha kuwa Farisayo, licha ya kwamba ameacha nafasi ya kuwa Myahudi kweli kweli na kumtumikia sheria na nini, sasa anamtumikia Mungu. Tulitarajia kuona ya kwamba maisha yake yatayumba, tulitarajia kuona ya kwamba atarudi nyuma, tulitarajia kuona ya kwamba ataishi maisha ya kinyonge, lakini mbona kama kuna baraka Paulo amefunguliwa? Kwa hiyo wanajiuliza, na wanapojiuliza maneno hayo wanaleta vipingamizi.
Katikati ya mlango ambao Paulo amefunguliwa, katikati ya neema ambazo Mungu amefunguliwa, anasema nimefunguliwa mlango ufaao sana, lakini wapo wengi wanipingao. Nataka nitafakari neno hili na wewe kwamba kwenye maisha haya tunayoishi, sio watu wote watakupenda. Mungu anatubariki kweli, Mungu anafungua malango kweli ya maisha katikati ya maisha yetu, lakini tambua ya kwamba wako wengi hawalali kwa ajili yako, wanawaza kukupinga ni kwa namna gani. Na ndio maana unaweza ukaa uko ofisini, umekaa, Mungu anakupandisha cheo, mlango wako wa cheo unafunguliwa, Mungu anafungua lango la baraka la kupandishwa cheo, alafu katikati ya kupandishwa cheo wako watu wanainuka na kukupinga, wanainua vikwazo, wanaleta skendo mbaya ili tu kukurudisha nyuma. Inawezekana Mungu anafungua lango la wewe kuolewa, lango lako la kuolewa linakuwa wazi, wachumba wanakuja kabisa, mlango ufaao sana wa wewe kuolewa umefunguka. Wachumba wanakuja ili kukuchumbia ili uolewe, lakini katikati ya mlango huo wa kutaka kuolewa, adui anainuka na anainuka ili kukupinga. Wanaanza kuleta skendo ya kwamba huyu hafai, ya kwamba huyu sio mwanamke, huyu sio wa kuoa au kuolewa. Ni adui analeta vipingamizi. Kwa sababu gani? Umefunguliwa mlango ufaao sana, lakini wako wengi wa kupingao. Adui anasimama kwa ajili ya kutupinga, na kwa sababu anasimama kwa ajili ya kutupinga, hatuwezi tukamshinda sisi adui kwa kuonyesha na sisi kupigana naye kimwili, kupingana naye kimwili. Hapana. Kumbuka ya kwamba mlango wa Paulo mtume ulikuwa wakati mwingine hauonekani katika hali ya kimwili, lakini ni katika roho. Na Paulo hakupigana nao waliokuwa wanampinga. Hatuoni mahali ambapo Paulo amekinga ngumi akipigana na watu, lakini Paulo aliingia katika maombi kukataa mapingamizi ambayo yanainuka kwenye milango yake ya baraka. Mungu amekufungulia mlango ufaao sana. Mungu amekubariki kwa baraka nyingi sana, lakini huzioni baraka zako kwa sababu yuko aliyesimama kwa ajili ya kukupinga. Mungu amekufungulia na amekuandalia mlango wa mume wako alio bora, lakini huoni mume alio bora wa kukuchumbia kwa sababu kuna mtu hapa amesimama kwa ajili ya kukupinga. Humuoni mke wako aliye bora, sio kwamba hayupo, yupo, na sio kwamba Mungu hajakufungulia, hapana, amekufungulia, lakini yuko hapa mtu ambaye amesimama kwa ajili ya kukupinga. Umesoma vizuri, elimu za juu, huna kazi. Sio kwamba Mungu hajakuandalia ajira yako. Ajira yako ipo na kazi yako ipo, lakini changamoto ni kwamba kuna watu wanasimama kwenye kazi yako kwa ajili ya kukupinga, kwa ajili ya kukupinga. Nimefunguliwa mlango ufaao sana, lakini wako wanipingao. Tambua ya kwamba katikati ya kila unalolifanya lililo jema, yuko adui amesimama kwa ajili ya kukupinga. Na kwa sababu amesimama kwa ajili ya kukupinga, lazima uchukue nafasi ya kuingia katika maombi ya kukataa roho ya kupingwa kwa kile ambacho unatamani ukifanye. Ingia kwenye maombi kwamba Mungu, natamani kufanya jambo fulani. Najua umenifungulia mlango ufaao sana, ninajua kabisa. Na ninajua katikati ya mlango ambao umenifungulia ufaao sana, yuko ambaye ananipinga, yuko ambaye anataka kunirudisha nyuma, yuko ambaye anapigana na mimi ili nirudi nyuma, ananipinga. Ondoa roho ya vipingamizi kupitia maombi. Wafilipi 4:6 Paulo anasema msijisumbue kwa neno lolote, hata ila kwa kusali na kuomba. Hata watakapokuletea vipingamizi usijisumbue, usiseme nao maneno hata ukiwajua, usiseme nao maneno, usiwaletee mashambulizi aina yoyote katika hali ya kimwili, bali wewe ingia katika maombi kwa kusali na kufunga, haja zako na zijulikane na Mungu. Asubuhi ya leo nataka niombe na wewe kwa ule mlango ambao unaamini Mungu amekufungulia, lakini unaona ya kwamba kuna vipingamizi vimeinuka kabisa. Huwezi kuendelea mbele kwa sababu mlango wako kuna watu wamesimama kwa ajili ya kukupinga. Mungu aliyemtetea Paulo na akazidi kuwa hodari na jemadari, akutetee na wewe. Huo mlango wako ambao Mungu ameufungua, asiwepo wa kuufunga, asiwepo wa kuupinga. Na kwa maombi haya na sala hizi, natamani Mungu akajibu lile hitaji la moyo wako kwa habari ya maisha yako na lile lango ambalo Mungu anatamani akufungulie, iwe ni lango la ndoa, iwe ni lango la uchumi, iwe ni lango la elimu, lango lolote ambalo Mungu unatamani akutendee, iwe ni lango la biashara, iwe ni lango la huduma, Mungu akaachilie mlango ufaao sana.
Na asiinuke wa kukupinga. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, unayestahili na kuabudiwa, tunakuja mbele zako Bwana asubuhi hii ya leo. Tazama, tunajua ya kwamba uko mlango ufaao sana ambao umetufungulia, tena ni mkubwa, ambao unatamani kuingiza baraka zako, lakini katikati ya baraka wako wengi wamesimama kwa ajili ya kutupinga. Hatuendelei Bwana, sio kwa sababu malango yetu hayapo wazi, sio kwa sababu hakuna baraka zako, sio kwa sababu hakuna ajira, sio kwa sababu hakuna waume na wake wa kuoa ama kuolewa, lakini wapo wasimamao kwa ajili ya kutupinga. Baba, asubuhi ya leo tunakuja mbele zako tukikataa kila watu ambao wanasimama kwa ajili ya kutupinga kwenye maisha yetu. Bwana, wakakae pembeni. Yule anayesimama na kumpinga mama huyu ambaye anafanya biashara yake, Bwana akakae pembeni. Yule anayesimama kwa ajili ya kumpinga dada huyu asiolewe, lango la ndoa asilipate, Baba akakae pembeni na mnyamazisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yule anayesimama na kumzuia kijana huyu wa kiume ili asiingie kwenye lango la ndoa, anampinga, anampinga, nami ninampinga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninampinga kiroho, ninampinga kimwili, asiweze kuleta roho zozote za kumpinga kijana huyu. Yule ambaye anampinga kijana huyu katika hali ya elimu yake, amesoma vizuri lakini haajiriwi, lango la ajira limepingwa, lango la ajira limekamatwa. Bwana Yesu, asubuhi ya leo kwa maombi haya ninafungua lango lake la ajira, nafungua lango la ndoa, nafungua lango la uchumi, nafungua lango la elimu, nafungua lango la huduma. Kusiinuke pingamizi yoyote Bwana Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, onekana kwa kila mmoja hitaji la moyo wake kadri anavyoomba kwa moyo wake na maumivu yake na misiba aliyo nayo. Mungu ukasikie kutoka mbinguni na ukatujibu Bwana. Ni kweli iko milango umetufungulia, ni kweli inafaa sana, lakini wako watupingao. Ni wengi wanaotupinga, ni wengi Bwana, ni wengi sana wanaotupinga. Hawatamani kuona baraka kwenye malango yetu, hawatamani kuona Bwana, hawatamani kuona ukitubariki. Wanaleta vipingamizi, wanaleta vikwazo, lakini tunajua ya kwamba ni wewe Mungu uliyesema hakuna uchawi wala uganga juu ya Yakobo wala Israeli. Nafsi Mungu, kwa sala hii asubuhi ninatangaza kwa mamlaka yako ya kwamba kusiinuke uchawi wala uganga juu ya kila mmoja anayenisikia mahali hapa, katikati ya kile jambo ambalo anatamani Mungu amfanyie. Kama kuna uchawi umeinuka na kupinga, kama kuna uganga umeinuka na kumpinga, Baba ukateketee huo uchawi kwa moto, ukateketee huo uganga kwa moto, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Nami nalituma neno lako Bwana likawatoe katika maangamizo hayo, likawatoe katika mapingamizi hayo, likawatoe katika shida hizo ambazo Mungu zinawapinga kwenye maisha yao. Bwana usiwaache. Asubuhi ya leo ikawe ya neema, ikawe ya baraka, ikawe mafanikio, na neno hili Bwana likaishi mioyoni mwao, likafanye kazi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nami nimeomba nikiamini Mungu umesikia, nasi tuliyoyaomba tumeyapokea, nayo yamekuwa yetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu akubariki.